Hivi unajua kwamba wivu si dhambi? Yaani wivu si dhambi. Bible inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 5, Biblia inasema ni Mungu mwenyewe anasema na usimsujudie Mungu au miungu nyingine. Ina maana Mungu hataki ya kwamba utukufu wake au upendo wetu kwake tuupatie mtu mwingine. Mungu anataka ya kwamba tuwe wa kwake yeye peke yake. Ina maana wakati tunaanza kupenda watu kuliko Mungu, tunaanza kupenda pesa zetu, tunapenda mali zetu au watu wetu wa karibu kuliko Mungu, Mungu anaona wivu. Mungu hataki tutoke katika uwepo wake. Mungu hataki tufanye vitu ambavyo havimpendezi yeye Mungu. Na tukifanya kinyume na kile ambacho Mungu anataka, inamfanya Mungu aone wivu. Anataka atuepushe na mabaya, anataka tubaki katika uwepo wake. Mungu anataka hivyo hivyo. Na ndio maana ukiona mtu anayekupenda, mume wako au mke wako, anakuambia mi nakuonea wivu mke wangu, nakuonea wivu mume wangu, sitaki uzoee mtu fulani, na sitaki uende sehemu fulani. Yani anakuonea wivu sababu anataka ufanye kile ambacho yeye anafurahia. Anataka uwe wa kwake tu, anataka umsikilize tu, anataka umpendeze yeye tu. Yani wivu ya mtu anayekupenda, hataki ufanye kinyume, hataki ufanye kitu ambacho kitamuumiza yeye. Hiyo sio dhambi. Usione mume wako anakubanabana, mke wako anakucontrol sana, unaweza sema huu ni msumbufu. No, ndo Mungu anatupenda hivyo. Hataki tufanye kinyume na yeye, hataki tufanye ambacho yeye hatafurahia. Hivyo hivyo mtu anayekupenda kwako anataka akucontrol kuanzia chini mpaka juu, anataka akumiliki yeye tu. Kwa hiyo acha kusumbuka wakati unaona mpenzi wako, mume wako au mke wako anakufuatilia. Ni upendo, kama vile Mungu anatupenda, hataki tufanye mambo mengine ambayo yeye hafurahii. Hivyo hivyo. Lakini ukisoma hapo kwenye Kutoka ile ya 20 sura ya 17, Bible iko nasema usitamani nyumba ya jirani yako. Yaani wakati unatamani kitu ambacho sio cha kwako, hapo umefanya dhambi. Na hiyo ni roho ya uchawi. Yaani nikwambie, unapotaka uwe kama mtu fulani, unataka ungekuwa ile gari ya mwenzako ingekuwa ya kwako, ile position ya mwenzako ingekuwa wewe ndo ungekuwa hapo, wewe ni mchawi. Biblia inasema hivi, Kaini akaona wivu, akasikia roho mbaya wakati ameona Mungu anamfurahia Abeli. Abeli ametoa sadaka nzuri, Mungu akaifurahia. Badala ya Kaini kusema ai, ngoja na mimi nifanye kama Abeli, badala ya kusema kwamba naye ajifunze, aulize Abeli, ulifanya namna gani Mungu akakufurahia, yeye ikamtuma akaenda kuua ndugu yake. Yaani wivu ilisababisha mauaji ya kwanza duniani. Ndio maana unapoona wivu, unaposhindwa kufurahia mafanikio ya mwenzako, unapotamani nafasi ya mwenzako, yani wewe ni mchawi, na itakupeleka uanze kufanya mambo mabaya. Itakupatia idea za kusema ngoja nimpatie huyu sumu afe ili mimi niwe kwa nafasi yake. Ni uchawi, ni uchawi. Ndio maana unatakiwa kulinda moyo wako, unatakiwa kuomba Mungu akupatie roho ya kufurahia kile ambacho amekupatia. Kile cha kwako kifurahie, kitunze. Ile nafasi yako furahia. Usione mwenzako anakuwa mtu fulani, anakuwa nafasi fulani, ukatamani na wewe uwe hapo. Ukianza tu ile roho ya kutamani kuwa kama fulani, yani ujue kwamba roho ya uchawi imeshainuka ndani yako. Unastahili kupata ukombozi, unastahili deliverance. Kwa hiyo omba Mungu sana akuepushe na hiyo roho ya kutamani vitu vya watu wengine, ya kutamani kuwa kama mtu fulani. Ni roho ya uchawi. Acha Yesu akusaidie na tunza kile cha kwako, furahia kile cha kwako. Ni kizuri sana, ni kizuri sana. Ukijua kukifurahia, utafurahia pia maisha. Bwana akubariki sana. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, na kuomba share huu ujumbe, share kabisa, na uweze kunifollow kwenye TikTok Bienve Ministries, kwenye Facebook Bienvenu Wanzire, na kwenye YouTube na kuomba kabisa usubscribe. Kuna mambo mengi ambayo yatakubariki. Bienve Ministries TV. I love you so much.
Bienvenue.